Father, we thank you for making this day for us and that we can be able to come in your house and worship you. Now is the time we want to hear your voice. May you speak to us this morning your word. We know, Father, from your throne room, there is a word for the church this morning. There is a word for your people this morning. There is a word for the Victory Christian Center congregation this morning. Now, Father God, you speak to us. Here we are, ready to receive your word, to hear you, Father, speaking to us. Here we are, your children. We thank you for your servant you prepared to come and share your word to us. Glory, honor belongs to you now and forever. In Jesus' mighty name we pray. And on our accord, let's say amen in the name of the Lord. Yesterday we had a jubilee, 50 years, a celebration of the church which produced me. Amen. My amen. Amen. A big celebration. My spiritual father who saw me and saw something in me when I was still a high school boy. He entrusted me as his church member, even to the extent he would allow me, while I was still a high school boy, to preach in his church. That's a big trust. That's a huge trust. With the risk in it as well. He risked. He allowed me, he licensed me to be a preacher in his church while I was still a high school boy, Pugu High School, Pugu Secondary School. And my father, he started his church 1973. That's when he started his church. Yesterday, we were celebrating him, celebrating his congregation, celebrating his ministry, a faithful, committed ministry of 50 years at his own church. Amen. So his friends came, many of his friends. One of them, I'm introducing him right now. He is our father. I believe in fathers. Amen. I believe in fathers. One of them I'm introducing to you is one of the people who loves us, who loves this congregation, and he believes in the vision of this church. He believes in the vision of this church. And he abstained with us in prayers, in advices, and in encouragement. I love, I honor him, Baba nakuheshimu, and it's my honor now to be welcoming you to come with your interpreter, Professor Kinyondo, to share the word of God. Please put your hands together as VCCT warm welcome to our Father.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ni furaha kubwa sana siku ya leo. Mungu akubariki sana.
Amen. Nashukuru Baba.
Tuwe pamoja yani.
Nashukuru sana.
Na wasalimu katika jina la Bwana Yesu.
I greet you in the name of the Lord Jesus.
Habari za siku nyingi.
How have you been?
Wagogo wanasema za vilo, alafu wanasema swano.
Gogo is saying what he just said now.
Mchungaji kiongozi
Senior pastor,
na mama mchungaji na wachungaji,
Pastor Joyce,
Baraza la wazee wa kanisa, viongozi wa kanisa
church elders, all the church leadership,
na washirika wote wa kanisa hili.
and every member of this church.
Nawapenda.
I love you.
Nashukuru sana kunikaribisha.
I thank so much for inviting me.
Wakati unasimama hapa nilikuwa nalia machozi.
As you stood here, I was crying.
Ninyi mnakumbuka nilikuwa kwa hapa.
You remember that I was here.
Nilikuwa natembelea fimbo.
I walked using a stick.
Sasa nilipata ajali, nafikiri mnakumbuka.
You remember I had an accident.
Lakini namshukuru Mungu ni mzima kabisa.
But I thank God I'm healed.
Niombe tukae habari.
Would you sit, please?
Nitumie fursa hii kukushukuru.
I want to take this opportunity to thank you.
Nilikuja kwa ajili ya ndugu yangu Mchungaji Titus Mkama.
I came here for Pastor Titus Mkama.
Tumekuwa kanisa moja
We have been one church
kule Mwanza Bugando.
in Mwanza, Bugando.
Nilitangulia kidogo kwenda Bible school.
I went to Bible school before him.
Yeye alitangulia kwenda Bible school
He started going to Bible school before me.
na baadaye nikaendelea kwenda Bible school.
And then I followed him.
Na ameanza 1973 kanisa pale.
He started the ministry in 1973.
Na namshukuru Mungu sana.
I thank God so much.
Ndio mwaka ambao pia nimeanza shughuli ya kumtumikia Mungu.
That's the year I started serving the Lord also.
Nilianzia huko Mbeya tu kwa kuhubiri, baadaye 74 nikashika kanisa.
I started in Mbeya preaching, and then in 1974 I started a church.
Namshukuru Mungu sana.
I thank the Lord so much.
Kwa hiyo na mimi kwa utumishi huu ni mwaka wa 50.
So even myself, this is the 50th year in ministration.
Kwa hiyo ni rafiki yangu sana sana.
Pastor Mkama is a very good friend of mine.
Tumetoka mbali sana na yeye.
We have come very far with him.
Nitatumia muda sio mrefu sana kuhubiri.
I won't take so much time to preach.
Nitakuwa na muda wa kuomba sana.
I'll have more time to pray.
Sikujua kabisa Mungu amepanga kitu gani, lakini baadaye Mungu nimeshangaa amenipa jambo la ajabu sana.
I didn't know what God planned me to talk about, but I came to realize that God has given me something special to talk to you.
Nisamehe mchungaji, sitahubiri kama wewe.
Pastor, you forgive me, I won't preach like you.
Lakini naweza kusema mioyo iko pamoja.
But I can say our hearts are together
Kwa sababu na kitu ambacho umeendelea kukisimamia.
because I've got something that you have continued to stand with.
Naomba ukisimamie mpaka ukimalize.
I want you to stand with it to accomplishment.
Si rahisi mtu mwingine kukishika na kukiweka vizuri zaidi.
It's not easy for someone else to catch it and establish it,
Hasa kufungua wale waliofungwa na vifungo.
especially to free those who have been bound by the devil.
Huwa Mungu anakupa ujumbe, Roho Mtakatifu anakupa ujumbe na uendeleza umalize kabisa.
The Holy Spirit has given you something, the message, continue with it.
Na Mungu anapoingia kwenye kitu kingine ambaye sio hicho, lakini wewe baadaye utaendeleza mambo mengine.
When God comes with something different, don't worry, you come along and accomplish what you have just started.
Roho Mtakatifu alizungumza na mimi
The Holy Spirit spoke to me
nilipoingia kwa mwanangu Sosi pale.
when I went to my son's source, Peter.
Jana usingizi ulipaa kwenye saa 11.
Yesterday, I couldn't sleep around 5 a.m.
Kwa sababu nitamani nifike tu, hata wiki zilizopita nitaka nifike hapa, ikawa shida kidogo.
I wanted to come a bit earlier, a week or so before.
Napenda kanisa hili sana.
I love this church so much.
Sasa Roho Mtakatifu akanipa jambo.
The Holy Spirit gave me something.
Akasema hata kama ni kusalimia tu kanisa hili, sema kwa kusalimia.
The Holy Spirit says, even if you have to come and greet this church, you come and do it.
Kama mnakumbuka nilipokuja hapa kwa mara ya kwanza nimemaliza maombi ya miezi 6.
If you remember last time I came here after praying for 6 months,
Ni kanisa la kwanza kuhubiri baada ya kutoka kwenye maombi ya miezi 6.
this is the first church I came to preach after praying for 6 months.
Na kuna mambo nilizungumza.
There are things that I talked about.
Samehe mchungaji, nitapenda niyafuatilie kidogo.
Bear with me, the pastor, I have to talk about them now.
Roho Mtakatifu alisema niyafuatilie.
The Holy Spirit asked me to make a follow-up on them.
Lakini namshukuru Mungu baada ya kufundisha yale mambo hasa yale yanayohusu yani ufahamu.
I thank God after preaching about understanding,
Asante. Kuhusu ufahamu. Kila mshirika awe na ufahamu mkubwa
every believer should have deep understanding,
wa kufahamu mambo makuu matano.
understanding five major things.
Elimu bila kiroho ni ufarisayo.
Education without spirituality, that's being a Pharisee.
Kiroho bila elimu ni uzushi.
When you are spiritual without education, that's just nothing.
Kazi bila mipango ni vurugu.
Work without plan is just chaos.
Mipango bila utekelezaji ni uzembe mtupu.
Plan without action is just nothing.
Na utekelezaji bila mipango sasa ni fujo.
Action without plan, that's chaos.
Niliamua niyafanyie kazi kanisani kwangu.
I wanted to work on this in my church.
Wakati ule nilikuwa natoa kama muhtasari.
At that time, I was just summarizing them.
Sasa nimeanza kanisani kwangu.
Now I've started in my church.
Asante kwa watoto ambao Mungu alinipa,
I thank God for the kids that He has given me, the ones that I've birthed spiritually, and those that I've birthed biologically.
ndio wazaa kiroho, ndio wazaa kimwili. Nimeanza kwa namna hii
I've started like this,
kufundisha viongozi
to teach leaders
na kufundisha makanisa nyumbani.
and to teach life centers.
Baadaye nimekwenda kila familia.
Later on, I went to every family.
Kanisa letu bado ni sio kubwa sana.
Our church is still small.
Naweka msingi wachungaji wasaidizi wafanye kazi hiyo baadaye.
I'm placing the foundation so that associate pastors can work on.
Naomba unisikilize vizuri sana.
Would you please listen to me?
Alafu utaomba kwa ajili ya kuhubiri. Hivi nimeanza tu na unaweza kushtuka nimemaliza tukaomba, kwa hiyo kaa vizuri.
He has just started, but he could finish any time, so be prepared.
Kwa hiyo nimeanza na mshukuru Mungu.
So I've started by thanking God.
Nilifikiri ningechukua miezi 8.
I thought I would have taken 8 months
Sasa tuna kanda kama 8 kanisani.
because we have got 8 different sections.
Zile kanda ninakwenda kila kanda.
He has been going to all these 8 sections.
Lakini baada ya kutathmini
But after much thinking,
nitachukua miaka 2.
I'll take about 2 years.
Sasa kanda tatu nianza ya mjini na sehemu inaitwa Nkuhungu, baadaye niko kanda ya Mnadani.
I've started with 3 sections in the part of the township.
Lakini bado kanda kama 5 hivi.
We still have to go to another 5 sections.
Mchungaji, ni kazi kuweka misingi.
Pastor, it's very difficult to set foundations.
Nimetafakari sana.
I've been thinking about it so much.
Nina uzoefu wa makanisa 4.
I have experience of planting 4 churches.
Kanisa la kwanza ni Mwanza Bugando.
The first one in Bugando, Mwanza.
Na la pili ni Nyakato, sio Bugando, Nyakato Mwanza.
The first one is in Nyakato, Mwanza.
Alafu Bugando Mwanza nilikokokea, nilikozaliwa kiroho.
Bugando is the second one where I was born again.
Kanisa linikabidhi niwe mchungaji pale.
And then I became a pastor at Bugando.
Baadaye nikaletwa chuo cha Biblia.
Then I was brought into the Bible school.
Kama miaka 8 nimefundisha pale.
I've been there in the Bible school about 5, 8 years.
Na kuwa chaplain pale.
And I was a chaplain.
Kwa hiyo nilipata nafasi ya kujifunza vitu vingi sana.
So I had an opportunity to learn about so many things.
Kanisa nililo nalo sasa ni la 4.
The church that I pastor now is the 4th.
Tunaona tuko hivi. Tuko hivi kwa wingi.
We see things. We see things. We are this many.
Ibilisi hapendi.
The devil doesn't like that.
Anakasirika sana.
The devil is very angry.
Mambo mnayofanya makubwa kama haya.
Whatever you are doing so much, the devil doesn't like.
Ndio maana tuna neno tunasema kwa msaada wa Mungu tutatenda makubwa.
That's why we are saying by the help of God we shall do mighty.
Maana Mungu atawakanyaga watesi wetu.
Because God will crush our enemies.
Isaya sura ya 60 mstari wa 12.
That's Isaiah 60 verse 12.
Nimeona ni vizuri niweke vitu niviwatike katika mioyo ya washirika.
I thought this is what I should place in your hearts.
Na kwa nini mchungaji unapenda kukaribisha wazee?
And why, Pastor, you want to invite elders?
Kwa nini?
Why?
Juzi nitaka kufika hapa, alipofika Mkani, mchungaji Mkani.
A few days ago, I wanted to be here.
Askofu Mkane wa Iringa.
When Bishop Mkane came here, I wanted to come myself.
Tulisoma naye.
I went to school with him.
Lakini pia ndio nilikuwa mshenga wake kupata mke.
But I also was part of him getting married.
Nitaka nimsurprise kwamba na mimi niwepo.
I wanted to surprise Bishop Mkane.
Kwa nini unapenda kukaribisha wazee?
Why do you invite some of these people?
Labda nimesema maana yake ndio maana umebarikiwa zaidi.
Maybe that's why you are blessed.
Vijana kawa hawa kupenda wazee sio kitu cha kawaida.
Young men like this loving older people is not a simple issue.
Wazee wana matatizo makuu matatu:
Elderly have got three main problems: to forget, to sleep,
kusahau, kusinzia na kula chakula sana.
and eating a lot.
Kwa hiyo vitu vingi anazungumza vya nyuma,
And a lot of stuff they talk about are the past stuff.
lakini bado nawapenda.
But you still love them.
Yaani kwa lugha nyingine,
In other words,
kama unajua kurudia kanda yale ya nyuma, huwa wanawazee wanatoa story nyingi.
it's like you're rewinding the cassette about all the stuff, stories after stories.
Mambo yaliyopita pia ni mafunzo kwa mambo ya sasa.
Even the old stuff is good for what is happening now.
Nakupa hongera sana mchungaji.
I want to congratulate you on that.
Pia nashukuru kulea watoto
I also want to thank you for grooming my kids, the ones that I birthed,
wa kuzaa mwenyewe, lakini kulea watoto wa wachumishi wa wachungaji,
but also pastoring the sons and daughters of pastors,
kulea vijana wengi
to pastor a lot of youth,
wasomi,
educated,
na kulea washirika wengi wa aina mbalimbali hapa.
and also pastoring members who are from different walks of life.
Mungu awabariki.
God bless you.
Sijamaliza, lakini nitamaliza wakati wenyewe, wala sitapitiliza.
I've not finished, but I will finish on time. Don't worry. Don't worry, I will finish on time.
Hebu niombee Baba.
Father, in the mighty name of the Lord Jesus, I thank you for the preacher. We appreciate, oh God, his experience that you have just heard today. And what you are praying today is to tap into what, oh Jehovah Mighty God, is in his heart. I pray in Jesus' name that there will be no demonic operation that will take anything that, oh God, will speak today.
Thank you, Jesus.
I pray that Almighty King of Glory will leave this place, oh God, different people changed by the word.
Holy Spirit. Thank you, Jesus.
The word that you said will accomplish its purpose. When you release it, oh Jehovah Mighty God, it accomplishes its purpose. I thank you because you're right here. I thank you because, oh Jehovah Mighty God, you're already working, oh God.
Thank you, Jesus.
Someone is being healed. Someone is being changed right now.
Thank you, Holy Spirit.
Someone is receiving the touch from you.
Thank you, Jesus. Porikasaka ndarabakasaka ndarabakasa ndaraba ndarabakasa ndarabakasa ndarabakasa
Lord, we thank you. Lord, we can only give you praise and honor because you are the one who, Jehovah, made sure that we will be here this morning. And because we are here, Father, do not pass us by. I thank you and I bless you in the mighty name of the Lord Jesus. Amen.
Amen. Ujumbe wenyewe unasema usijute utakapofikia uzee wa kuishiwa nguvu.
The sermon says, do not regret when you become old.
Na unisikize sana.
Listen to me carefully.
Usijute utakapofikia uzee wa kuishiwa nguvu.
Do not regret when you become old in a manner that you lose your strength.
Naomba tusome Zaburi
Can I read Psalms?
71 mstari wa 9.
The book of Psalms 71, verse 9.
Unasema hivi:
The Bible says,
usinitupe wakati wa uzee, nguvu zangu zipungukapo usiniache.
do not cast me away when I'm old. Do not forsake me when my strength is gone.
Asante.
Thanks.
Lakini mstari wa 17 na 18.
Verses 17 and 18.
Ee Mungu, umenifundisha tokea ujana wangu, nimekuwa nikitangaza miujiza yako, na hata nikiwa mzee mwenye mvi, ee Mungu, usiniache, hata niwaeleze watu kizazi hiki Nguvu zako.
Psalm 71, 17 to 18. Since my youth, O God, you have taught me, and to this day I declare your marvelous deeds. Even when I'm old and gray, do not forsake me, O God, till I declare your power to the next generation, you might to all who are to come.
Katika kujuta nitazungumza mambo matatu makubwa.
In regretting, I will speak about three major things.
Ukinisalimia pale nje, tafadhali ikiwezekana uniite usijute.
When you greet me outside there, please tell me don't regret.
Bwana Yesu asifiwe mchungaji. Bwana Yesu mchungaji, usijute.
You tell me, praise the Lord, Pastor, do not regret.
Kuna mambo kama matano ya kudhibiti migogoro ya kifamilia, usijute baadaye.
There are about 5 things that you have to take into consideration so that you don't have conflicts in your families.
Kuna migogoro aina tano.
There are about 5 conflicts.
Utakapokuwa mzee usijute.
When you are old, do not regret.
Nayo furaha kuwatangazia kwamba mimi mama yangu ninaye pale nyumbani.
I want to tell you that I have my mother at home.
Ninayo furaha kuwatangazia kwamba mama mkwe wangu tunaishi naye pale.
I'm grateful to tell you that my mother-in-law lives with me.
Wote nakaa nao, yani wazee kama mama yangu hata miguu hamna, anatembea namna hii kabisa, namna hii. Yani
I live with both my mom and mother-in-law. They are old, but I still live with them.
ukifika wewe ni mzungu atakusemesha Kiha, ukifika wewe ni Mnyakyusa atakusemesha Kiha.
When you go there and you are English, you will speak in Kiha. When you are from whatever the tribe, she will just talk in Kiha.
Nisikilize, kukaa na wazee unajifunza vitu vingi sana.
Listen to me. When you stay with old people, you learn a lot.
Migogoro mingi imetokea na endelea kutokea,
A lot of conflicts happen and they keep on happening.
na watu wanajuta kwa sababu ulikosea.
And people regret because they made mistakes.
Nimeweka mambo makuu matatu.
I've put 3 main things.
Kabla ya kusema hayo, niseme migogoro kidogo, niseme migogoro kidogo.
Before I talk about those 3 things, let me talk about conflicts.
Mgogoro wa kwanza
The first conflict
ni familia kukosa afya ya elimu ya kawaida.
is when families are not educated.
Nisikilizeni.
Listen to me.
Mgogoro wa kwanza mkubwa,
The first main conflict
familia kukosa elimu ya kawaida au elimu dunia,
is when the family is not educated.
elimu ya duniani hapa ya kawaida.
The normal education I'm talking about.
Mgogoro wa pili ni familia kukosa elimu isiyo ya kawaida ambayo ni ya kiroho.
The second conflict, when the family doesn't have spiritual education.
Tafadhali umefupisha eti. Tuna maana zungumza pia isiyo ya kawaida.
The education that is not normal, extraordinary.
Kwa nini nasema hivyo?
Why am I saying that?
Elimu ya kawaida unaweza kuisoma.
The normal education you can learn,
Kila moja wanasoma, wachawi, washirikina, majizi, majambazi wanasoma na waendelea na mambo ya ajabu.
magicians, thieves, and all kind of people can learn about normal education.
Lakini lengo la kufundisha mpaka unafika chuo kikuu, mpaka unapata udaktari, profesa, lakini lengo ni kukuweka vizuri kifamilia, kimaisha, uweze kufanikiwa.
But the purpose of this education is to make sure that you and your family can stay well.
Kwa nini nakuita mfarisayo kama umesoma bila kiroho wewe ni farisayo?
Why am I calling you a Pharisee if you are so much educated but you are not spiritual?
Wasomi wengi ni wanyenyekevu. Wale ambao wanajua maana ya kusoma, hata kama ni elimu dunia, ni wanyenyekevu.
A lot
Hakuna kisomo kinachofundisha kwamba ufanye vingine vibaya.
of educated people are humble. There is no form of education that makes you arrogant.
Lakini pia kuna elimu isiyo ya kawaida
But there is also an extraordinary education.
ambayo ndiyo ya kiroho sasa.
That's a spiritual one.
Na ukisoma andiko,
When you read the Bible,
na wengi tunasoma Biblia kupita pita tu juu juu tu,
and most of us just read the Bible just like reading newspapers.
utajuta utakapofikia uzee wa kuishiwa nguvu.
You regret when you get older.
Naomba nikwambie wewe ambaye bado kijana,
Let me tell you, you youth,
na wewe ambaye bado miaka iko inaelea iko juu juu tu,
and you are just about there.
lakini nakutangazia wewe ni mzee mtarajiwa, ni babu mtarajiwa,
I want to declare to you that you will get old. You are a grandfather in waiting.
ni bibi mtarajiwa.
You are a grandmother in waiting.
Utajuta.
You You will regret.
Sasa elimu ya kiroho,
Spiritual education,
elimu ya kimwili ile au ya dunia, tuna andiko moja, Mithali ile sura ya 4 mstari wa 13.
physical education. We have got one word. Proverbs 4:13.
Naomba tafadhali moja simama some kidogo. Mithali sura ya 4 mstari wa 13.
Proverbs 4:13.
Naomba asome.
The Bible reads, Proverbs 4:13. Hold on to instruction, do not let it go. Guide it well, for it is your life.
Inasemaje hapa kwa Kiswahili? Naomba moja simama asome tafadhali. Mithali sura ya 4 mstari wa 13. Sasa tutakimbizana, mimi nikikuwahi mzee utapata shida, nitasoma sasa. Haya, twende 4 mstari wa 13.
Mithali 4 mstari wa 13. Mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike, maana yeye ni uzima wako.
Mkamate sana nani?
Hold on into instruction.
Alafu kuna mshike sana.
Do not let it go.
Ina maana asiende, asikimbie.
That means it should not leave you.
Lakini linalofuata kuna neno kubwa.
But there's a bigger word.
Maana yeye ni uzima wako.
Because instruction, education is your life.
Elimu ya kawaida na elimu sio ya kawaida ni vya msingi sana.
Normal education and extraordinary education, they are very important.
Kwa mara ya kwanza nilipokwenda Uholanzi,
For the first time I went in Netherlands.
hatukuwa tunatumia mitandao kama hii.
We were not using internet like now.
Tulichagua watu kama 120 kwenda Uholanzi
We were selected about 120 people to go to Netherlands,
kwa Billy Graham huyo aliyefariki kwenye mafunzo yake.
to go to the leadership teaching by Billy Graham.
Nilipoingia kwa mara ya kwanza,
When I went for the first time, it reminded me,
ikanikumbusha kama ningekuwa hata na udaktari kidogo,
if I had a doctorate, this wouldn't be a very difficult thing.
hiki kitu kisingenisumbua. Unaingia kwenye ndege, unapewa vifomu vidogo vidogo.
I went to the airplane.
Wakati ule ilikuwa unapewa vifomu vidogo vidogo,
You are given small forms to fill.
haviandikwi Kiha
They are not written in Kiha.
wala haviandiki sijui Kinyakyusa
They are not even written in Nyakyusa, even in Gogo.
wala Kigogo, na wanayokupa anagawa tu kama njugu,
And those who are giving you are just giving you.
anasema jaza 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 jaza, alafu turudishie.
Just fill the form, fill the form, and then give us back.
Unajua unafanyaje?
You know what I did?
Kama ndege iko, kama mwenzako yuko hapa mwingine, ndege zingine mnakaa watatu. Nilikaa kwa ile ndege ilikuwa na ghorofa lile la British Airways.
It was in this big, big Airbus, British Airways.
Nisingekuwa najua hata hicho kilugha cha Kigogo, Kiswahili, Kiingereza kidogo.
If I didn't know a little bit of English,
Lakini niangalia wanaosumbuka.
but I was looking at people having hard time.
Anaangalia huko, nani atanijazia?
They are looking on the right side and on the right, on the left.
Nani atanijazia? Kila mmoja na cha kwake. Unajuta kama hujasoma.
You are regretting because you have not gone to school.
Unaanza kufikiri nimpe nani anijazie?
You are starting thinking, who shall I give so that they can complete the form?
Ukishuka airport kama unabadilisha ndege, kuna vitu vya kutumia, yani mpaka unasema unachoka kabla ya kufika hata safari.
When you are going on transit again, you have to understand issues. You get tired because you don't understand.
Usijute utakapofikia uzee wa kuishiwa nguvu.
Do not regret when you become old and tired.
Naomba niseme, kujuta ni kwamba kwa nini sikufika hapa?
Let me tell you something. Regretting is saying, why didn't I do this?
Elimu ya kiroho, elimu ya kawaida.
Spiritual education and secular.
Na kupongeza dokta, sasa unamaliza masomo yako.
I congratulate you, doctor, because you are completing your education.
Tupige makofi kwa ajili ya mchungaji wetu. Sasa ni daktari.
Now you have a doctorate.
Mmoja wapo ni mtu mgumu sana. Mimi ni mtu mgumu sana.
I'm one of very difficult persons.
Nimeshangaa Ackson Tulia naye amezungumza pale.
I was surprised even Tulia, the speaker, spoke,
Kupata udaktari kama njugu.
that people are getting doctorate just like that.
Sasa mimi kuna hela za kutoa kiasi, ningekuwa Dr. Pastor Samson Mkuyu.
If you give a little bit of money, you become Dr. Pastor Samson Mkuyu.
Saizi baba ungenikaribisha Dr. Mkuyu.
Right now, Pastor Huruma Nkone would have invited Dr. Mkuyu.
Kuna wenzangu wakasema mchelewa sana mchungaji.
Some of my friends told me, you are so late.
Ndio na sifa kidogo za kutunukiwa ka udaktari,
You have got a bit of qualification to be given a doctorate.
lakini bado nimekakataa.
But I said no.
Labda sijui ni lini.
I don't know.
Poleni, hamfundishwi na daktari.
I'm very sorry you are not preached now by the doctor.
Yaani mimi kwangu nasema ni kitu kikubwa sana, heshima kubwa sana.
To me, I think it's a very big honor.
Samahani sijui nawakwaza washirika hapa.
I hope I'm not in any way wronging you.
Unaona huyo mchungaji yupi tena huyo wapi?
Don't think like, where is this guy coming from?
Kinachonisumbua sana hata kwenye watumishi wetu, mtu ana kanisa kadogo
What I really don't like, you find someone with a very small church,
alafu na elimu yake naifahamu.
and you know that place.
Samahani kwa sababu wengine wazee nilisoma na wengine nawaelewa kabisa,
Some of them I went to school with, so I know them.
na wengine kibinadamu niweza kusema hawezi kunifikia hapa.
And some of them, to be honest, humanly speaking, they are not at par with me.
Kwa nimesomea hata Sri Lanka kule
I went even in Sri Lanka to study.
mashariki ya mbali kusomea umisheni,
In the Far East, to study about missionary.
lakini kiangalia mambo ya pale kwetu, tuna hospitali pale,
When you look around where we are, we have got a hospital.
tuna kazahanati pale.
We have a dispensary.
Pale kuna mambo Mungu anafanya makubwa sana.
There are a lot of things that God is doing.
Hebu niwaambie ndugu zangu wapendwa, elimu ni ya maana sana.
Let me tell you, my brethren, education is very important.
Usijute utakapofikia uzee wa kuishiwa nguvu.
Don't regret when you become old and tired.
Nisikilizeni sana.
Listen to me.
Mungu ni mwaminifu.
God is very faithful.
Ninaposema maneno haya,
When I'm saying these words, the first education, the normal one,
elimu ya kwanza ya kawaida, na kusii wewe uliye na mtoto,
I argue you with a child.
na kusii wewe ambaye bado kuna namna fulani ya kujiendeleza.
I argue you with the opportunity to go and study.
Kuna mambo niliwapa hapa,
There are things I told you before.
unataka uwe nani baadaye?
Who do you want to become later?
Mpaka wengine wakaandika nataka niwe daktari fike masters, wengine wakasema niwe profesa, niwe nani. Mungu akubariki katika jina la Bwana Yesu.
Some of them wanted to become doctors. Some of them wanted to become professors. God bless you with that.
Wasomi wasio wa kiroho watasumbua kanisa sana,
People who are not educated spiritually will bring trouble to church.
na watu wa kiroho wasiposimama vizuri watazusha mambo.
And uneducated spiritual people will bring chaos in church.
Mmoja mtumishi wa Bwana alitemsha sifa yake, akasemaje? Akasema kuna maneno mawili. Kuzusha, unajua mtu ukiwa una kiroho lakini huna elimu ile tu ya kiroho au ya kufundisha Biblia. Akasemaje? Akasema najua mama jusi walikuwepo, lakini yeye akasema mijusi ilikuwepo na nini. Sasa na mimi nifika Bethlehem pale, kweli mijusi ilikuwepo pale.
At one time, a spiritual man was preaching, but he was not educated, and he started talking about Magi.
Na unaweza
Instead of Magi, he talks about lizards.
kusema labda ni upako uliopitiliza. Sio upako uliopitiliza.
And you might think maybe he was very much anointed, but it has got nothing to do with anointing.
Nisikilizeni, msome sana.
Listen to me. Read a lot.
Jambo ninalojuta sana, nisikilize mwanangu na mtoto mwanangu, nisikilize wewe binti yangu na watoto wangu, inawezekana wengine wako hapa na wengine kuja waje hapa.
What I'm regretting about now, listen to me, Pastor and Mrs. Jesus, and all my children here.
Nilichokosea cha kwanza najuta,
What I regret a lot about,
niliwaambia watoto wangu
I told my children, go to school.
msome, msome vizuri, lakini nilichokosea,
Go to school and study hard. You know what I wrong myself?
baba yangu mdogo
My uncle
alikuwa fundi sana
was a very good,
kujenga na nini, anajenga napata mapesa mengi.
he was very good masonry and he was making a lot of money.
Oh, nikatamani watoto wangu wawe kama huyu baba mdogo.
I wanted my children to be like this uncle of mine.
Halafu nikasema Mungu akibarikiwa, akifanikiwa, wawe na magari, wawe na majumba. Oh, hey Mungu, nitakuwa
And I prayed and said, my children, may they be blessed to have cars and houses.
wawe matajiri sana,
May they be very rich.
wawe viongozi wakubwa sana.
I pray that they become leaders of highest order.
Roho Mtakatifu alikuja kunionya kwenye miezi 6 ya kufanya tathmini.
The Holy Spirit came and talked to me when I was praying for 6 months.
Ninajuta.
I regret.
Ningewaambia someni sana
I should have told them, study a lot.
mpaka muote vipara.
Study a lot.
Someni sana mpaka muote vipara.
Study a lot. Up until you become bold.
Nisikilizeni, soma sana.
Listen to me. Study a lot.
Nchi zingine mambo ya elimu kuwa si daktari professor, lakini watu ukiona watu wanatetemeka masters, wanasema hapana, ni sehemu ya kusaidia jamii na kusaidia mambo yako yaende vizuri.
At times you look at people who have doctorate, masters, and you shake a little bit, but this is normal.
Na hili kanisa lako, wale wanaoomba, wanaosifu,
And this is your church pastor. Those who are praising, those who are praying.
kama utasema utatangaza hivi navyokuambia,
If you are telling them what I'm telling you now,
hutajua profesa ni nani, hutajua daktari ni nani,
you'll never know who is a professor. You'll never know who holds a doctorate.
hutajua mwenye masters ni nani, hutajua engineer ni nani, hutajua tajiri ni nani, hutajua waziri ni nani, hutajua mbunge ni nani.
You'll never know who holds a second degree. You'll never know who is an engineer. You'll never know who is rich. You'll never know who is a minister. You'll never know who is an MP.
Ukiingia hapa kanisani unaacha pale.
If you come to this church, you leave it outside.
Nisikizeni.
Listen to me.
Ilinifundisha nilipofika kwa mara ya kwanza kufika kwenye kanisa la watu 24,000.
It taught me when I first visited a church with 24,000 people.
Ilikuwa hema kama hili hili.
It was a tent just like this one.
Wakianza kusifu,
When they start praising,
nabarikiwa sana na hii praise.
I'm being blessed by the praise team.
Natamani ije hata kwangu, ilete siku moja.
I sometimes pray that they come to my church.
Shusha kisomo chako. Shusha kisomo chako.
Take out your education.
Sasa niwaambie, niwachekeshe kidogo.
Let me tell you something.
Na watoto 6.
I've got 6 children.
Na wote wameoa na kuolewa.
All of them have been married.
Lakini mtoto wa mwisho ana kakazi kadogo kanamleta kidogo, kanaleta ndururu kidogo.
But the last born,
Samahani nimesema kinani Kenya.
he's doing a small business. He gets money, he gets money.
Sasa kuna wakati mgosia unaanza kuendelea kusoma, amesoma na ka diploma kake na kasomo kake ka CBE.
He has got a diploma from CBE. I sometimes tell him, can you go on to further your studies?
Anasema baba, nafikiri natafuta fedha.
And he tells me, Father, I'm looking for money.
Kama mko kaka zake msiende kumwambia.
Don't go and tell him.
Ninajuta, ana mke wake, siwezi kuingiza vitu vyangu tena.
I regret.
Ilikuwa niingize akiwa na umri mdogo, lakini akiwa ameshajitegemea ni ngumu sana.
I regret. I should have told him before he was married. Now he's a married man. I cannot tell him what I should have told him before.
Naomba umtie moyo mwanao,
I pray that you encourage your son.
na wewe ujitie moyo, usome sana,
You also should encourage yourself. Further your studies.
usome katika fani yako sana, utakuwa na mchango mkubwa kwenye kanisa, utakuwa na mchango mkubwa kwenye serikali.
Study a lot in your specialization. You'll have a bigger contribution in church. You'll have a bigger contribution in the government.
Karibu namaliza, sio?
I'm about to finish, yeah?
Sio madogo. Sio madogo nayozungumza haya.
These are very important things I'm talking about.
Natembea kila familia kusema nisijute.
I've been going to all families to tell them, do not regret.
Utaona utakapokuwa umeishiwa na nguvu.
You will see it when you are tired and old.
Elimu ya kawaida na isiyo ya kawaida.
Normal secular education and spiritual education.
Maana yeye hiyo ni uzima wako.
Because that's your life.
Kamata sana.
Hold on to it.
Jambo la tatu
The third thing,
nimeweka ni kuishi kimkakati.
living strategically.
Kuishi kimkakati.
Living strategically.
Nisikilizeni watu wa Mungu.
Listen to me, people of God.
Ukisha kuwa na elimu ya kawaida
When you have a normal education, very good one,
nzuri, safi,
clean one,
mtoto wa tatu wa kwangu,
my third born.
mtoto wa tatu wa kwangu anaitwa Silas, alikuwa mshirika wenu.
My third born is Silas. He once worshipped here.
Siku moja tumekwenda kwenye maombi ya alfajiri mapema.
One day we went somewhere.
Alikuwa na degree moja.
He had one degree.
Hapo ndio akakumbuka kidogo.
I remember that.
Alikuwa bado yuko mikononi mwangu.
He was still with me.
Tukaanza kuzungumza, tunakwenda kwenye maombi.
So as we are going to pray, we started talking.
Amemaliza chuo cha hapa UDSM hapa.
He graduated here at the University of Dar es Salaam.
Wengi wanakuja mpaka Dodoma wanapata kazi. Marafiki zake wote wanapata kazi.
Everyone was coming in Dodoma, getting employed, getting employed, getting employed.
Wanapata kazi. Wanapata kazi. Yeye amebaki hivyo.
He was never employed at the time.
Akajitoa kufanya Radio Uzima sawa, lakini biashara vyake vya hovyo hovyo tu.
He decided to go and work at Radio Uzima, but he was not paid that well.
Akasema sasa baba, ningeweza kusema utapata ada wapi?
And when he said, but Father, I could have gone to school, but where will you get the school fee?
Akasema tu banana ndio hivyo hivyo, usome.
So he said, you have to go to school, we'll know how to get the money.
Kama sisahau nimaliza miaka si mitatu si minne bila kazi.
He stayed up around 3-4 years without getting employed.
Mungu akatupa nafasi tumpeleka hapa hapa UDSM.
God gave us an opportunity. We sent him back to University of Dar es Salaam.
Akachukua masters yake.
He pursued master's degree.
Na kuambia haukupita mwaka kama sijasahau.
I tell you, it didn't even pass 1 year.
Akapata tena, alikuja kufanyia interview hapa hapa Dar es Salaam.
He came here and he did an interview.
Unajua aliposhinda ile interview, alinitania, babu, najua mambo yamekuwa magumu.
You know when he got that job?
Na mimi nikacheka.
He came to Daddy and he said, Daddy, everything has become very difficult.
Lakini baadaye akaniambia nimeshinda.
But he came and told me I was joking. I've actually gotten the job.
Na mshahara alioupata
And the salary that he received,
umenona.
the salary is very, very hefty.
Na walihitaji mtu wa masters.
And they wanted someone with 2 degrees.
Usicheze mambo ya elimu.
Don't play around education.
Asikuchezee mtu anayegusa mambo ya elimu.
Don't let anyone talk about education.
Hata wewe unayefanya biashara ndogo ndogo ya ujasiriamali, utafungua kibanda kitaisha.
Even you, an entrepreneur, your business won't be very well.
Utafungua kingine kinaisha.
You start businesses after businesses because you do not have education about entrepreneurship.
Huna elimu ya hicho kibanda. Naomba nikusaidie kama mzee wewe.
I want to help you as an old man.
Usijute.
Do not regret
Ikitokea babu hakusoma, bibi hakusoma, mjomba hakusoma, mjomba hakusoma, wewe mwenyewe kusoma, kwanza muweze kuja mjini.
when it happens. When it happens, your grandmother, your grandpa didn't go to school. Even your uncle didn't go to school. Even you did not go to school. You will never come to town.
Mnakuja utafanya nini?
What will you do in town?
Vibao vyenyewe vingine vimeandikwa Kiingereza.
Even all announcements in town are written in English.
Mtabaki mnajuta.
You will be regretting.
Unanisikia ndugu zangu wapendwa?
Are you listening to me?
Mnanielewa?
Are you understanding?
Mungu akipenda siku nyingine nikija tena naweza kuendeleza somo hili.
God willing, when I come again here, I will continue with this sermon.
Mwambie mwenzako usijute utakapofikia uzee wa kuishiwa nguvu.
Tell your neighbor, do not regret when you are old and tired.
Wewe unayesoma, soma sana, kipara kiote, uwe na kitambi cha kusoma.
You who are studying, study a lot and get bold.
Sasa tukija kwenye somo hili tunazungumza ni marefu sana, hasa upande wa kiroho.
Now, when we come to the spiritual education, that's deep stuff.
Upande wa kiroho wengi hawana elimu kabisa.
Spiritual angle. A lot of them are uneducated in that area.
Unajua katika Wakorintho kabisa wa kwanza inazungumza,
You know, in the First Corinthians, it says,
inasema kiroho bila elimu ni uzushi.
when you are spiritual without education, that's just chaos.
Paulo akasema mtu akiwa na dawa double A,
Paul says someone with dawa, da'awa.
dawa sio dawa, double A dawa kwenye Biblia hapa.
Yeah.
Halafu mwingine mchungaji mtumishi wa Bwana akaanza kutafsiri, oh, ukiwa na dawa vidonge nini chloroquine, anakazana amefurika, watu wanamwangalia hivi.
And another pastor looked at that word and he started saying, just like I did say here, when you have dawa, dawa, chloroquine, chloroquine,
Unazusha.
you are just bringing things out of nowhere.
Na elimu ya kawaida ya mambo yafanya ni Farisayo.
You need normal education.
Ile
Otherwise, you are just a Pharisee.
ni maneno mazito sana ambayo Roho Mtakatifu amenipa.
These are very deep words that the Holy Spirit have told me.
Na nina furaha kuyawatika katika nyumba hii ya Bwana.
And I'm happy to release them to you.
Nina amani kuyasema hata nikimaliza ujumbe huu nimalize.
I'm happy to say it to you today.
Tia moyo watu wote wasome.
Encourage everyone to go to school.
Elimu ya kiroho sio ya kawaida, elimu ya ile ya nani ya kiroho ambayo elimu ya kawaida na elimu ya kiroho sio ya kawaida.
Normal education and spiritual education, which is extraordinary.
Tutamshinda shetani kwa maneno ya Mungu.
We will defeat the devil with these words.
Ya tatu,
The third thing, I'm about to finish.
nakwenda kumaliza.
Naona kama nimepumua sasa.
I feel like now I'm relaxed.
Ingawa kidogo nimenusa.
But I've just touched a very small bit.
Nimekuonjesha kidogo.
I've just allowed you to test a little bit.
Kuwa nimesema kuishi kimkakati.
Living strategically.
Mithali 29:18
Proverbs 29:18.
inasema hivi, pasipo maono watu waacha kujizuia.
The Bible says, where there is no revelation, the people cast off restraint.
Sikilizeni. Sikilizeni. Kuishi kimkakati maana yake nini?
Living strategically, what does it mean?
Maana kuna mambo unayopanga.
Because there are things that you're planning.
Nimeingia kwenye nyumba za watu ambao wengine najua ni wasomi wazuri na ni watu waelewa wazuri.
I've been to homes and I know they are well educated.
Angalia usijute utakapofikia uzee wa kuishiwa nguvu.
Be careful so that you cannot regret when you're old and tired.
Kuishi kimkakati.
Living strategically.
Kuna mambo matano.
There are five things.
Mambo matano ambayo nitasema halafu nimalizie nikupe njia utakazoweza kufanikisha katika haya.
Five things that I will tell you to give you ways to be prosperous in them.
Tunapoita kuishi kimkakati ni kuwa na mkakati wa muda mrefu.
Living strategically is to have a strategic plan that is long-term.
Kuanzia miaka 5 mpaka hata 200.
From 5 years to 200 years.
Nafahamu huyu Ford, ile haya magari ya Ford.
Do you remember Ford, the rich man who started the car called Ford?
Alikuwa na maono na mkakati wa miaka 200 ijayo.
He had a strategic plan for 200 years to come.
Na unakuta wengine mpo mna mambo yenu.
You can find all of you have your own things.
Una mkakati wa mwaka moja. Huu ni mkakati huo.
You have a plan for 1 year. That's not a strategy.
Mwingine alikuwa anasema Waafrika sana wana mkakati miezi 6, anasema napanga ya miezi 6.
Africans normally have a 5-year plan. That's not a strategy.
Not 5 year, 6.
6-month plan.
Yeah.
That's not a strategy.
Yani natosha, yani ni makubwa.
For them, 6 months is a lot.
Lakini mpango mkakati wa kwanza, yani tunasema mkakati wa kwanza mzuri ni kuanza wa muda mrefu.
But the strategic plan has got to be long-term.
Baada ya maombi haya nimeanza kupanga mkakati wa miaka 30 ijayo.
After the 6-month prayer, I started planning for 30 years
Nisijute nitakapofikia uzee wa kuwa mtu mzima, uzee wa kuishiwa nguvu.
so that I don't regret when I'm old and tired.
Na nimewashirikisha watoto wangu wako hapa.
And I've told my children, I've given the copies of that plan to my children.
Niwapa kopi miaka 30 ijayo.
30 years to come.
Unasikia mwanangu, nitakugawia na wewe kopi.
30 years. 30 years, I will give you a copy.
Miaka 30 ijayo.
30 years to come.
Unajua nilichokifanya?
You know what I did?
Nisikilizeni. Kama unapanga ule mkakati, kuishi kimkakati, mipango ya kawaida isiyo na, wanasema na nini, faida, isiyo na tija. Isiyo na tija, mikakati.
Yeah, if you have got a strategy that is not productive,
Pale nyumbani kwangu,
at my place, the pastor knows.
mchungaji nafahamu, nilikuwa bado Mungu hajaniamsha kwamba kumbe mkakati uwe muda mrefu na upange vitu vyenye tija.
At that time, I did not understand that a strategic plan should be long-term.
Watoto wangu walikuja kufanya mabadiliko pale nyumbani.
My children, they came there at my home.
Tulipohama kutoka chuoni,
When we left the Bible school,
tulihubiriwa habari ya kupanga michongoma.
we
Michongoma, nafahamu michongoma?
started planting thorn plants.
Sio michongoma nini ile 140, sio 140, sema sio 140.
Miarobaini.
Wakasema tena ni dawa ya 140.
And they told us that it's a medicine.
Nikaipanda sana.
So I started planting miarobaini.
Sikuwa nimesomea 140, baadaye inakuwaje?
I did not understand about miarobaini.
Wanasema tu ina dawa pia na inastahili ukame na nini.
They just told me they are drought resistant and they are medicinal.
Watoto wangu walifanya kazi kubwa sana.
My children did a lot of work.
Ibidi waigoe mingine, maana inataka kuingia ipasue na nyumba.
They were about to break my house, the roots of mwarobaini.
Lakini ningeipanda mbali.
But if I planted them far from the house
Nikaweka ingalao minazi na michungwa na nini na embe.
and plant nearby my house coconut, mangoes,
Kuna Kuna Muislamu jirani yangu
There's a Muslim nearby.
amepanda minazi.
He planted coconut.
Nikasema amenipita akili huyo.
And I said, this one is more intelligent than me.
Mimi michongoma tu.
I just planted in Michongoma.
Hivi ningekuwa navuna embe, ningekuwa navuna minazi.
Right now, I'll be harvesting mangoes. I would be harvesting coconuts.
Sasa nasema miaka mingi sana, lini nisubiri hiyo? Mungu wangu,
He's regretting right now.
usijute utakapofikia uzee wa kuishiwa nguvu.
Do not regret when you are old and tired.
Ukiwa mzee huwezi kufanya tena.
When you are old, you can no longer do it.
Ukiwa mzee huwezi kusoma tena.
When you are old, you can no longer study.
Utaniambia sasa nianze kutafuta udaktari mkuyu namna hii.
Can you tell me to go and study medicine?
Wakati ukiwa kijana, wakati una umri mzuri, soma sana, elimu ya kawaida, elimu isiyo ya kawaida ya kiroho, halafu uishi kimkakati.
When you are young, study a lot, the normal education, spiritual education, and then live strategically.
Hayo ndio Mungu amenipa. Roho Mtakatifu amenipa.
That's what God has told me to speak.
Ukisikia habari ya wana CCM,
When we hear about CCM,
kuna lugha anaitumia ambayo kama wewe kumfuata.
there's a language that they are using.
Sasa kuna miradi ya kimkakati.
They talk about strategic projects.
Si unafahamu hii reli ambayo inakwenda mpaka nani ya kisasa?
You understand the standard railway gauge?
Si unafahamu bwawa la Nyerere?
You understand about hydroelectric power of Nyerere Dam?
Unajua makao makuu, si tu makao makuu.
Do you know that we are in headquarters in Dodoma?
Makao makuu. Unajua marehemu au hayati Magufuli,
Do you know the late Magufuli,
hata Samia
even Mama Samia?
wanaendeleza tu.
They are continuing with these strategic projects.
Nisikilizeni sana, wanaendeleza tu.
Listen to me. They are continuing with this strategic project.
Nyerere ndiye alipanga hapo.
Nyerere is the one who planned.
Nyerere ndiye alikuwa na mpango mkakati.
Nyerere planned it.
Unajua Magufuli anasema hapa ni kazi tu.
Magufuli said we are going to continue working.
Lakini Samia amesema kazi naye.
Samia said, may the work continue.
Sasa mjajua lugha hiyo, wengi mnataka kwa nini usiseme kama ndio anasema Magufuli, Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndio Bwana Yesu asifiwe yake hiyo.
To Magufuli, kazi iendelee hapa kazi. That's the Bwana Yesu asifiwe for him.
Ngoja mnisikize waheshimiwa, watu wa Mungu.
Listen to me, men of God.
Ninyi ni waheshimiwa, nawaita waheshimiwa. Hasa wale ambao hamjazeeka kama mimi kidogo.
Especially you who are young.
Mheshimiwa, nakupa shikamoo.
I give you shikamo.
Sichezi hapa, nazungumza, sitanii kabisa.
I'm not playing around.
Usijute utakapofikia uzee wa kuishiwa nguvu.
Do not regret when you are old and tired.
Panga vitu vya miaka mingi.
Plan for a long time.
Ngoja niwaambie kile mnachokifanya katika uwanja huu.
Let me tell you something. What you are doing in this place,
Njoo chukue mkono. Njoo chukue mkono.
come, would you hold my hand?
Chukua mkono, kimbia. Njoo na mama mchukue mkono.
Come, come even Pastor Joyce.
Njoo mje na mama mchukue mkono. Halafu nataka kumaliza.
Would you please come?
Handiri bakasa ndarabakasa kandarabakasa kandarabakasa. Kandarabakasa kandaraba. Kandarabakasa kandaraba. Kandarabakasa kandaraba. Oh. Hawa nawaita vijana kwa wazee, lakini hata kama kwa wamezikwa ile kaburi itakumbukwa.
These young people, even when they become old, their graves will be remembered.
Wewe ambaye unashiriki jambo hili, Mungu atakusaidia.
You partake in this project, God will help you.
Sipendi sana kusema utapata magari, magari yatakuja yenyewe.
I
Hata wengine mtajenga magorofa yenyewe. Si kimeshiriki hapa pale.
wouldn't like to say you will be rich or what, but some of you will receive cars and big houses.
Naomba nimalize sasa.
Let me finish.
Sitaki kupoteza muda mrefu.
I don't want to waste much time.
Naomba tusimame.
Would you please stand?
Niliwaomba.
I asked you.
Kuna lugha Kiha inasema ukumukikiza.
There is a word in Kia says what he just said.
Manake kumzunguka.
That means you should surround him.
Hawa wachungaji hawa na wachungaji wengine,
These pastors and associate pastors,
niliomba, niliagiza
I asked you,
iwe timu moja ya kumwombea mchungaji.
there must be a team to pray for the pastor.
Mambo haya makubwa sio ya kawaida.
All these big things are not normal.
Ombea mchungaji, ombea wachungaji, ombea viongozi.
Pray for the pastor, pray for associate pastors and other leaders.
Mradi wa kimkakati
Strategic project.
katika TAG pia inaonyesha ni mkakati mkubwa sana huo.
Even at TAG, we understand that it's a very big strategy.
Na mtamaliza katika jina la Bwana.
And you will accomplish in the name of Jesus.
Nikija nitafundisha habari ya utoaji wa kumtoa Isaka.
When I come back again, I will come and preach about giving like giving Isaac.
Huu ndio wakati wa kumtoa Isaka.
This is the time to sacrifice Isaac.
Huu ndio wakati kila mshirika achangamke amtoe Isaka.
This is the time every member should take hold and give Isaac.
Huu ndio wakati wa kumwangalia Bwana macho, ndoto, kilio, nini, mahuzuni, kila mmoja aone hilo jengo linasimama katika jina la Bwana Yesu.
This is the time to look up unto God, and every mind, every thinking should be looking at that project.
Wataingia watu ambao hamjawahi kuona.
There will come people that you will never seen before.
Mmoja alikuwa anachangia kusema
Someone was saying
jengo tunachangia 70%.
that building, church building, contributes 70%.
Na hivi mlivyo mkaelewa elimu ya kumtoa Isaka
And the way you are, if you understand the education of giving Isaac
katika mpango huu,
in this strategic plan,
Mungu atakwenda kufanya mambo yasiyo ya kawaida.
God will come and do great things.
Baba yetu wa mbinguni,
Father, in the mighty name of Jesus.
naomba sasa mchungaji njoo uongoze kidogo maombi.
Pastor, would you come and lead the prayers, please?
Oh, usijute
Don't regret
utakapofikia uzee wa kuishiwa nguvu.
when you become old and tired.
Ongoza haya.
Let's go before the Lord and pray together. We are Pentecostals, and our doctrine allows us to pray in one accord, to pray together. Let's go before the Lord. While you are lifting up your hands, you can pray now. Whatever the Lord has challenged you through His word, now take it in your own words before the Lord as a spiritual challenge you have received this morning. Now present it to God, inquiring from Him a spiritual understanding, a spiritual revelation on how you are going to do about it, and how you are going to do, how you are going to apply, how you are going to use it in your personal life. This is your time. We don't want to see any one of us neglecting in his 60s, in his 70s, in your 90s. We want to see God's wisdom being applied in our lives. This is the word of God to us this morning. Go before the Lord and begin to talk to God right now. Karaboseke diamafura bosika. Indamasaya kamanagatereberegesika. Roposeke ndiamafora boseke. Thank you for speaking to us this morning. Thank you for the word it came to us through your servant, Father, the anointed servant of the living God. You have brought him this morning to speak this wisdom to the church. A word of wisdom, a word of wisdom. We want to thank you, Holy Spirit of God, because this word, God, comes to us in a right, precise time before things are overdue, before things are in horrible shape, before we have overdue our seasons and our time. I want to thank you because of every hearer of the word, especially those people who desires to go and begin to make an application of the word of God. I pray for them this morning. Enable them, Father. Strengthening them, Father. Help them, Father, in the application of the word. May you give them strength to make a tough, hard decisions pertaining to these subjects, to these ideas, to these concepts, to the word they have heard this morning. Father God, I'm presenting them before you. Manda Masaya Raboseke, Dikapafora Bose, Inda Masaya, Spirit of the Lord, do it for your people.
Do it for your children. Accomplished for your people. The name of the Father, the Son, and the Spirit of the Lord. Oh, Raboseke.